Gladness Katega, mimi ni mkurugenzi mkuu wa I Am Womanpreneur Limited na partners ambao ni Tanzania Business Club na GSO Business Solution East Africa Limited. Kabla hatujaanza, napenda kwanza kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi yake nzuri sana ambayo anaifanya na sera yake ya Hapa Kazi Tu. Kwa msimamo huo ndio mimi nimepata nguvu ya kwamba kuendelea na kazi za biashara, kufanya kazi kama mwanamke Mtanzania ambaye naishi kwenye diaspora, naishi Uingereza, lakini pia nina biashara hapa Tanzania. Tuna ofisi zetu Dar es Salaam, tuko pale Mavuno House. Kwa hiyo ningependa nieleze kwa nini nimewaita hapa leo. Tuna event, tuna conference kubwa kabisa inaitwa International Gathering of Female Champions. Ni kongamano la kimataifa la wanawake. Hii event conference, kongamano litafanyika tarehe 2 na tarehe 3 ya Oktoba mwaka huu pamoja na tarehe 5 na tarehe 6 ya Oktoba mwaka huu. Conference ya tarehe 2 na tarehe 3 itafanyika hapa hapa Mount Meru Hotel, ambao ni mmojawapo wa sponsors wetu, ambao napenda kuwashukuru kabisa kwanza, manake bila wao hatuwezi kuwa na sehemu nzuri kama hii ya kuleta wanawake na kufanya kongamano letu la kimataifa. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Napenda pia kuintroduce kwamba hii conference yetu ya International Gathering of Female Champions, yani IGOFC, nimeungana na dada yangu hapa kutoka Kenya, anaitwa Noreen Makosewe kutoka taasisi inayoitwa The Radical Leap. Kwa naomba ajiintroduce, aseme maneno machache.
Nitajaribu Kiswahili changu, mnisamehe kama sio Kiswahili sahihi. Kwa jina naitwa Noreen Makosewe, mimi ni mkurugenzi mkuu wa The Radical Leap Company and partner at the Africa Investment Gateway Group. Tumeungana pamoja na Gladness wa I Am Womanpreneur kufanya hii mkutano ya wanawake, kuinua wanawake, lakini pia kuzungumza kuhusu kufanya biashara locally, globally, na kusaidia wanawake wajitahidi kufanya biashara at a global level. Tunatafuta opportunities for investment, tunatafuta opportunities kufanya biashara na wanawake ambao wanaishi hapa Tanzania, Europe, Asia, na tumejitahidi sana, tumefurahi sana kuja, and we are on an expedition kutafuta hizo opportunities. We are open to meeting companies kama tuseme House of Gems ambao wamekuja, Burka, all the different companies wenye wamefanya partnership na sisi kwa hii conference. Tunataka kuzungumza nao ku understand the lay of Tanzania, venye biashara inafanywa hapa Tanzania, venye tunaweza fanya biashara pamoja. Kampuni yangu is based in London. The Radical Leap Company is based in London. Africa Investment Gateway Group pia is based in London, lakini tunafanya biashara na wafanya biashara across Africa, Europe, Middle East and Asia. So kwa hiyo tunaita wanawake wafanya biashara to join us on Saturday and Friday, alafu next week pia Monday and Tuesday, tuungane, tuzungumze, to understand how we can work together and make Africa grow. The Africa Continental Free Trade Agreement ishapigwa sahihi na multiple countries in Africa. Tunataka kuona venye tunaweza fanya biashara across the borders of Africa. Najua President Magufuli wa hii nchi yenu amejitahidi sana kuinua wanawake, amejitahidi sana kuinua the position of Tanzania on the global economy. Sasa sisi tumekuja, tunataka ku find out how we can also support in that regard. Biashara zetu ziungane, zifanye partnership, collaborations, cooperations kwa hii nchi yenu, small businesses, particularly businesses that are run by women. So tumeshukuru sana na washukuru sana kwa kutualika na kukuja leo.
Asante sana Noreen. Kwa hiyo kama mwenzangu alivyosema, partner wangu wa hii conference, ni kwamba hii conference sio conference ya kawaida, sio conference ya kujumuika tu na kuongea tu mambo ya wanawake, lakini tunataka kukua kiuchumi. Sisi kama wanawake tukue kiuchumi, Tujue kwamba jinsi gani tunaweza tukachukua biashara zetu, tunaita from local to global. Kwa hiyo nimeungana haswa na Radical Leap kwa sababu najua ana opportunities nyingi sana kwenye upande wa uwekezaji. Kwa maana hiyo tunataka mwanamke ajijue kwamba anaweza akakuza biashara yake sio tu ndani ya nchi lakini nje ya nchi. Na kwa mfano huo ndio maana nikaamua kwamba nilete speakers, waongeaji ambao ni experts kwa different fields, kwa sehemu mbalimbali. Na hao waongeaji wanakuja kutoka nchi mbalimbali. Ningependa pia kuongezea hapo kama nilivyoongezea kipindi kile, najua tuko kwenye kipindi cha corona na napenda kufurahi kusema kwamba kila mwongeaji, kila mgeni niliyomleta hapa ni kwamba hana corona na certificate nimeziona mwenyewe, kwa hiyo nimewapima kila mtu. Najua kwamba Rais wetu Magufuli amejitahidi sana kwenye kipande hichi na mimi nimefurahi sana kwa sababu sisi kule Ulaya tunatembea hivi tu na mask. Kwa hiyo niliporudi nyumbani nikasema kweli nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo naomba kumsifu tena rais wetu kwa jambo hilo na kusisitiza ya kwamba nimeleta wageni ambao wote tumefanya vipimo, kwa hiyo hatuna ugonjwa huo wa corona. Na naomba niendelee pia kwamba kuhusu waongeaji wanaokuja kutoka nchi nje mbalimbali, mwongeaji wetu wa kwanza ameshafika, niko naye hapa Dr. Robert Burale kutoka Kenya. Yeye atakuja kuongea kwenye King's Masterclass. Mimi naamini kwamba kama mwanamke ni vyema ni kuwe kiuchumi, lakini pia tusiache wanaume wetu. Kwa hiyo pia tunaalika wanaume kuja kwenye conference, kwenye King's Masterclass, kwa sababu tunaamini kwamba tukikua wote kwa jamii, basi hapo ndio nchi inazidi kuwa nzuri zaidi, kwa sababu tunakuwa pamoja. Kwa hiyo naomba nimwalike mgeni wetu kutoka Kenya, Dr. Robert Burale atusalimie kidogo.
Hamjamboni, nashukuru sana kuwa hapa. Nilipoelezwa na waliponipigia simu kuniuliza kama naweza kuja kuongelesha wanaume, nilikubali haraka sana, kwani mambo ya wanaume iko close to my heart, kwa sababu wanaume tunakufa in silence.
Dokta, ungeanza na majina.
Tunapitia maneno mengi mengi sana, na hatuongei, ushaelewa. Hata wale mko hapa, najua nyinyi wanaume tukiwaeleza mfungue roho yenyu, zile mambo mnapitia na watu wajui, wake wenyu wajui, watoto wajui, hata mko kazini mnatabasamu, lakini mnapitia maneno mingi mingi sana. Sasa nataka kama wanaume, kwa hiyo meeting hatutakubali mtu ambaye si mwanaume. Itakuwa ni wanaume peke yake. Lazima tuongee vitu ambazo hatuwezi ongea hadharani. Nataka tusaidiane, tushikane mkono kama wanaume, kwa sababu mwanaume akiumia kiundani, biashara hatafanya, hatakuwa mtu wa biashara mzuri, hatakuwa mume mzuri, hatakuwa baba mzuri, hatakuwa ndugu mzuri, hatakuwa leader mzuri. So nataka tusaidiane, to heal kama wanaume na tuongee ukweli. Yaani zile vitu tutaongea, kusema ukweli, vile utaingia utatoka mtu tofauti. Na ningependa kueleza wanaume wote, tafadhali muweze kufika hapa hiyo siku. All the ladies, tafadhali waambieni ndugu zenyu, baba zenyu, mabwana zenyu wakuja. Mkishatuletea, wakirudi mtasema ni asante walikuja kwa hiyo mkutano. So asanteni sana.
Asante sana Dr. Robert. Napenda kuendelea kwa kutaja rasmi mgeni wetu ambaye atatuzindulia mkutano wetu, special guest, guest of honor. Mgeni wetu rasmi atakuwa ni mgeni wetu rasmi mkuu atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Madam Anna Mghwira kutoka hapa hapa Arusha, Kilimanjaro. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa tazamo hilo, na pamoja na hapo napenda kuendelea sasa kuongelea sponsors, kwa sababu hapa kwenye meza tupo na sponsors wachache ambao wameweza kufika. Kwa pembeni yangu wa kulia tupo na dada Crispina. Yeye atajielezea, ametusponsor kwenye kipengele kile cha tarehe 5 na tarehe 6 ambacho tunaita Queen's Retreat. Yaani tuna siku mbili za mwanamke kumweka juu kama malkia. Hayo yanaenda kuwa mafundisho mengine ya undani zaidi, na dada Crispina hapa ametusponsor kwa upande wa treatments, yani pampering.
Naomba utuelezee kidogo.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Christina, natokea Kipina Beauty Salon. Nimesponsor Queen Retreat. Napenda kuambia wanawake watafurahi na kuenjoy. Wanawake wanachoka sana wanapokuwa katika mihangaiko ya kutafuta biashara na nini. Kwa hiyo siku hiyo nimewaandalia kuwasinga, kuwafanyia wax na kila kitu waweze kurelax ili wanapokuja kuingia kwenye mkutano wanakuwa wako vizuri na wana mawazo mazuri. Kwa hiyo watafurahia sana, tutapenda wahudhurie kwa wingi. Asanteni.
Asante sana. Pamoja na sponsor mwingine ambaye ni sponsor mkubwa sana ambaye hata tumefanya naye kazi kwenye shughuli hii, naomba tu ni mention dada Elizabeth Mwakajila ambaye ametusponsor pia kwenye gala dinner. Kwa hiyo nimesema yani conference ni kubwa sana. Ni kwamba tunataka sisi kama wanawake tuchukue hizi siku 4 za kujifunza, tukakua, lakini tukarelax na pia tukakula na kuenjoy. Kwa hiyo tuna sponsor mwingine wa gala dinner ambaye ni dada yetu Elizabeth Mwakajila kutoka Duluti Garden imetusponsor gala dinner, pamoja na Mrembo Safari ambaye tumefanya naye kazi pamoja ya kuona jinsi gani wageni wetu wanaokuja kutoka nje tunaweza tukawapeleka kwenye wanyama. Huyo ni sponsor wetu mwingine. Pamoja na kwenye hiyo retreat ambayo tumeongelea na dada Christina pale, tuna sponsor wetu ambaye ametupa sehemu maalum ya kufanya vipindi hivyo viwili. Tuko hapa na Mr. Charles kutoka Buka Lodge ambapo ndo tutakuwa tunafanya Queen's Retreat. Ningeomba naye aseme maneno mawili matatu.
Asante sana Gladys. Mimi naitwa Charles Majaliwa Augustine, natokea Charles Majaliwa Augustine.
Ngoja tu.
Asante Gladys na waandishi wa habari. Mimi naitwa Charles Majaliwa Augustine, natokea kampuni ya Sunbright Hotels ambao tuna hoteli mbalimbali, mojawapo inaitwa Buruka Coffee Lodge. Mimi ni mmoja wa viongozi wa board ambao tunaendesha hizi hotels. Sasa nimekuja kuwakilisha wanabodi wenzangu kwa kuwa sisi tumeshiriki kikamilifu kuweza kuandaa na kuwasikiliza wakina mama. Tulipopata taarifa zao, tukaomba tuwakaribishe na tuwasponsor kwa siku moja, kwa sababu katika moja ya malengo yetu ni kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa. Na kia mnafahamu mafanikio yote bila kuwa na mwanamke nyuma yako unaweza ukaingia pabaya. Kwa hiyo sisi kutoka kwa moyo wetu tutakuwa nao na nyinyi tunawakaribisha katika hoteli yetu ya Buruka Coffee Lodge ambayo iko barabara kwenda Kisongo karibu na baada ya mikawa pale. Kwa hiyo karibuni sana, na sisi tunafurahi kukutana na nyie na kukutana na hawa kina mama wote kutoka nyanda mbalimbali, nchi mbalimbali kuja kutujoin na tukakaa nao na tukaimarisha biashara yetu. Asanteni sana na karibuni sana.
Asante sana Mr. Charles. Asante. Kwa kushoto kwangu mwishoni pale tuna sponsor mwingine kutoka House of Gems. Naomba na yeye pia tumshukuru kwa contribution yake kwenye hili kongamano letu, na tupo na representative wao hapa Binta, naomba useme maneno machache.
Habari ya asubuhi kila mmoja wetu. Nashukuru sana kwa muda huu. Asante sana Gladness kwa kutambua mchango wa wanawake Tanzania na asante kwa hii conference. Sisi kama House of Gems tunaamini kwamba mwanamke ni urembo, na kila mmoja wetu kama unavyomuona, kuna mtu amevaa saa, kuna mtu amevaa pete kama mimi, kuna mtu amevaa hereni nini. Sisi House of Gems tuna deal katika kutengeneza hivyo vitu, na tunaamini kwamba mwanamke ni urembo. Mwanamke yote anatakiwa kuwa mrembo, na sisi ndo tunaweza kumsaidia mwanamke awe mrembo kwa kumtengenezea vitu tofauti kama pete za uchumba nini. Kwa hiyo aim ya kusupport hii conference ni kumsaidia mwanamke kwanza kuinuana kama wanawake, kwa sababu katika sekta hii tunahitaji wanawake ambao wanaweza kufanya vitu tofauti kama kudesign, kama kunini, kama ku cut and polish mawe tofauti. Kwa hiyo katika hiyo tarehe 2 na tarehe 3 ambao watu wanaenda kukutana, tunataka tuwafungulie ukurasa wetu pia, tuwaonyeshe ndani ya hii sekta kuna kitu gani ambacho mtu anaweza akapata siku hii.
Unaweza ukajipatia tiketi yako na kuja. Nambari za kupiga kama bado unataka kuja ni 0673 740 185. Naomba mpige simu kwa sababu tumeona, kwa sababu Arusha ndiyo mahali haswa na ni mara ya kwanza tunafanya conference hii. Kwa hiyo tumetengeneza punguzo maalum kwa watu wa Arusha. Mkipiga namba hizo mnaweza mkapata maelezo zaidi kwa jinsi gani unaweza ukachukua wito huu wa kutokosa kongamano hili. Kwa hiyo nawashukuru sana. Sijui mwenzangu kama kuna lingine lolote unataka tuwaage.
Tumeshukuru sana kwa kualikwa na tunatarajia.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.